Nataka ujue fikra zako ni chumba cha maombi.
I want you to know your mind is prayer room.
Kila unachowaza
Whatever you think
ni maombi.
is a prayer.
Kwani Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Mawazo yangu na yapate kibali mbele zako.
My thoughts, let them receive favor before you.
Na hapa ndio mahali ambapo unaweza ukajikuta umefika mahali ambapo unawaza kitu Mungu anakitimiliza.
That's where you come to a point you think something and God does.
Biblia inasema watakuwa katika kuwaza.
The Bible says they should be thinking.
Nami Bwana nitalitimiza. Wewe unafikiri ili uombe lazima utenge siku 7, siku 100. Lakini nataka nikwambie kuna vyumba visivyoonekana vya maombi. Fikra zako ni maombi.
I'm telling you, they are invisible rooms of prayer. Your mind.
Je, wajua ya kwamba ufahamu wako ni chumba cha maombi ambacho kinapaswa kutakaswa na kuwekwa wakfu?
Do you know that your mind is the prayer room that has to be sanctified and dedicated?
Umewahi kujikuta unaomba, unaongea mambo mengine na unawaza mambo mengine?
Have you found yourself, you pray, you speak other things and you think other things?
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Kwa kweli watu wangejua unachosema
Truly, if people know what you're saying,
na wangejua unachowaza, wangekimbia hata kama ni wewe umeshika microphone.
if people know what you think, they will run away if you hold the microphone.
Kwa sababu unachoongea ni kitu kingine, lakini unachowaza ni kitu kingine.
Because what you say is something else. And what you think is something else.
Manake chumba cha kiroho kisichoonekana cha kimawazo kimetekwa. Biblia inasema nini?
What did the Bible say?
Katika Warumi kama sikosei sura ya kwanza anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu
7. It says, and they rejected to have God
katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe.
in their mind, and God left them
Mstari wa 28, zisizofaa wayafanye yasiyowapasa.
to follow their own mind, which does not profit, to do the things which are not fitting.
Chumba mojawapo sensitive sana
One of the very sensitive rooms
ni chumba cha fikra.
is the room of mind.
Wale wanaojua uchawi wananielewa vizuri.
Those who know witchcraft know me, understand very well.
Nisikilize vizuri. Kuna uchawi sio wa kukoroga dawa.
There is witchcraft, it not take the herbs.
Kuna uchawi wa kufikiria.
There is the witchcraft of thinking.
Yaani mtu anakuangalia namna hii,
Someone is looking at you like this,
anawaza, anasema huyu hata kawe na uzao, na kweli tumbo lako linafungwa, hutazaa tena.
and they think and say, this one will never have children. And truly, you become barren.
Manake iko madhabahu inaenda kulishika alichowaza na kinatokea.
That means there is an altar which capture what he thinks and that come to pass.
Okay. Si kila mtu anajua ya kwamba hata mawazo ya Mungu huwa yanapita kwa watu kwenye, ikiwa unaweza kuutakasa ufahamu wako.
Not everyone know, even the thought of God, he passed through men if you can sanctify. But
Moja ya eneo ambalo unatakiwa uwe makini nalo na lazima ukatae kuwa mtu ili Mungu aweze kusaidia ni kwenye ufahamu. Namna inahitaji kiwango cha juu sana cha utakaso, kutakasa ufahamu katika kiwango ambacho kila wazo linalopita kwako ni la Mungu, libadilishe maisha yako.
you need the highest level of sanctification in your mind so that every thought of God can transform your life.
Ukiona kwenye maisha unafika mahali unasema sijui niwaze nini tena,
When you see the life, you tell yourself, I don't know what to do next.
nimefika mwisho, sioni mbele, sioni wazo.
I've come to the end. I don't see forward.
Jua ya kwamba what was arrested is not just only your mind, your secret place, eneo la chumba cha maombi cha kifikra kimekamatwa.
I don't see anything. Know that the area of the prayer room in the mind has been under arrest.
Kila unapoomba lazima ukitafiti chumba cha maombi cha kiufahamu kiko namna gani.
Every time you pray, you must assess how safe is your mind prayer room.
Unaweza ukaomba masaa mawili na ukimaliza kuomba watu watakuuliza ulikuwa unaomba nini,
You can pray 2 hours. After you finish, people will ask you, what have you been praying for?
alafu ukawa unajibu ukamwambia nilikuwa naomba, nilikuwa naomba, nilikuwa naomba.
And you have no answer. And you can say, no, I've just prayed.
Basi labda ungekuwa katika Roho Mtakatifu, unadaiwa kodi,
You have to pay your house rent.
mahusiano yako yameharibika,
Your relationship has been destroyed.
kila kitu around wewe kimevurugika,
Everything around you is in shambles.
halafu lazima usimame uombe.
And you have to stand and pray.
Na kuambia unaweza kujikuta unapiga tarumbeta ambayo haina mlio. Kuna watu wanaweza hata wakatembea katika jina, unaona wanatembea kama wanafanya gwaride, lakini kile wanachofanya miguu haina connection na kichwa, wala ndimi hazina connection na ufahamu wao.
Some
Hawaelewi wanachosema ni nini, maana vyumba vya fikra vimekamatwa.
People can do things which have got no connection with their mind. Why? Because their prayer mind is being arrested.
Nataka nikuulize, chumba chako cha maombi cha kifikra
I want to ask you a question. Your mind prayer room,
kiko salama kiasi gani?
how safe it is?
Mambo yanayopita kwenye ufahamu wako,
Things which go through your mind,
Mungu akiamua kuanza kuyatekeleza,
if God begin to accomplish them,
where will you be?
utakuwa wapi?
Utasema, mchungaji, nitajiepusheje sasa na kuwaza mambo mabaya?
You will say, how can I avoid this?
Maana mimi ni mwanadamu.
Think about bad things. I'm a human being.
Ndio maana una Roho Mtakatifu, kwamba chochote kikipita ambacho sio cha Mungu ukifute na kutengeneza na Mungu hapo hapo, sio kesho, kwa sababu kwenye ufahamu ni sehemu ya madhabahu ya kimaombi.
That's why you have Holy Spirit. In the mind is a part of the altar of prayer about you.
Sasa si kila mtu anajua ya kwamba ni muhimu kutakasa na kukitenga rasmi chumba cha fikra cha maombi.
Not everyone knows it's very important to sanctify and dedicate the mind.
Uwe na uhakika kila utakachokuwa unakiwaza kitakuwa ni kitu kilichotoka mbinguni.
Be sure whatever you think, it will be something from heaven.
Kila utakachokuwa unakifikiria, wakati mwingine Mungu atakijibu, sio kwa sababu umefunga, kwa sababu umetakasa ufahamu wako katika kiwango ambacho mawazo yako sasa ni maombi mbele za Mungu.
Whatever you think about, sometimes God will answer you. Because you are not, God will answer not because you fasted, but because you sanctified your mind, and your mind become a prayer room.
Okay, ngoja niseme hivi.
Let me say like this.
Watu wengi wanafikiri, nisikilize, wanafikiri Mungu huachana na watu kwa sababu tu ametenda dhambi.
Many people think God leave men because they have sinned.
Nataka nikwambie pia kuna uwezekano Mungu kuwaacha watu kwa sababu wamewaza vibaya.
I want to tell you also, there is a possibility of God leaving men because they have bad thoughts.
Mungu akanipa ufunuo hii.
God gave me this revelation.
Unakuwa kiroho vizuri,
You are spiritually, you are okay.
kila mtu anakupongeza, unaendelea vizuri sana.
Everyone congratulates you. You proceed very good.
Mnanisikia?
Do you hear me?
Kila mtu anakupongeza, unaendelea vizuri, una neema ya Mungu.
Everyone congratulates you. You go on well. You have the grace of God.
Okay. Alafu siku moja umekaa mahali, wazo linapita, umeshakuwa
And one day, you are seated. The thought comes to your mind. You are grown up.
wewe.
You are now matured.
The day you think you have already grown is the day you interfere, you corrupt your system of maturity.
Siku utakaofikiria kama umekua, ndipo unapoharibu mfumo wako wa fikra wa kukua.
Wakukua, wakukua, wakukua. Watu wengi wameharibika katika mifumo yao ya kukua
Many people's system of growth have been destroyed
kwa sababu walifika mahali wakasikia kwenye ikapita tu kichwani kwako wewe umeshakuwa.
because they came to a point, it passed through their mind, you have now grown.
Na kwa sababu hiyo hawajajua ya kwamba wamesha corrupt mfumo wa ukuaji wa kiroho.
Because of that, they don't know wameharibu.
Kwa mfano kama uko huku ndani ya kanisa, kila ukimwangalia mwenzako unamwazia afe,
They become a prayer. If you are here in the church, every time you look at your neighbor, you wish he dies.
manake unapeleka maombi mbele za Mungu ya kifo.
That means you send prayers before God for death.
Na hii ndio maana Yesu akaja akataka ili lango la ufahamu litakaswe.
That's why Jesus came and wanted this gate of mind to be sanctified.
Akaonyesha ya kwamba kama tukiangalia wanawake kwa kuwatamani tumezini nao.
It showed if you look at women with lust,
Utagundua haiongelei zinaa peke yake. Ufahamu na fikra ni lango ambalo linaweza kukusababisha ukafanya vitu. Kuna watu wanaloga kwa kufikiria.
there are people bewitched just by thinking.
Hujawahi kusikia watu wanasema mtu ameharibikiwa, alafu wanasema tulijua, tulijua, tulijua.
Haven't you seen a person saying, someone is destroyed, and people are saying, we knew it.
Walijua saa ngapi? Tulijua hatafika mbali.
We knew he would not make it far.
Maana yake ni nini? Hawa watu kila walipokuwa wanamuona, kila walipokuwa wanamwangalia, walikuwa wana imagine anguko lake, wana imagine kushindwa kwake.
It means these people, every time they saw him, they looked at him. Walikuwa wakitafakari it's fall. They think it's fall.
Sasa wameona kwenye mwili wa damu na nyama yale waliokuwa wanayakusudia, sasa wanayadhihirisha, haitakuwa kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na ndio maana ukimwazia mtu mabaya, rudi mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninatubu kwa kumwazia huyu, na mwazia mema, na mtamkia baraka, maana umewaza utakayoyawaza. Unaweza kujikuta kabisa unamwombea mtoto wako, Baba, katika jina la Yesu, akienda shuleni sasa akafanikiwa, lakini kichwa kinakwambia kitawezekana kweli?
Them know what they say.
Kichwa kinakataa unachosema.
You can be praying for your child.
Uwe na uhakika usipoona matokeo, sio kwamba Mungu sio mwaminifu. Chumba cha fikra kimekataa kile ulichokitamka, na kwa sababu kimekataa, yale utakaokuwa unayasubiri yatokee hutayaona. And that's why a man of faith must sometimes be seen as a madman.
Ndio maana mtu wa imani anaonekana kama mwenda wazimu.
Kuna saa tunaongea na kuomba vitu ambavyo hata ukikaa ukatusikiliza utacheka.
There are times we speak and talk things that we listen to life.
Kwa nini? Tunajua ya kwamba chumba cha maombi cha fikra tukishaenda mbele za Mungu kiko submissive kwa Mungu, ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya ninavyoomba, zaidi ya ninavyojua, zaidi ya ninavyofahamu, zaidi ya nilivyofundishwa, zaidi ya nilivyoelekezwa. Sema amina.
Amen. Amen.
Ruhusu ufahamu wako kiwe ni chumba imara cha maombi.
Allow your mind to be the strong mind prayer room, stronghold.
Mtoto wa Mungu, ukifika mahali ambapo unaoyawaza Mungu anajibu, utaishi maisha ya kifalme chini ya jua.
Child of God, when you come to a point, whatever you think God answers, you live a life like a king.
Ukifika mahali ambapo unaoyawaza ni Mungu anawaza kupitia na wewe, na nikwambie utajikuta umekaa namna hiyo. Hiyo kazi uliyekaa unaingoja muda mrefu, litanguka wazo ndani yako, utaliendea, halafu watu watashangaa, ulikuwa nani amekuunganisha? Utaambia mimi sikuwa na mtu, lakini Mungu ametawala mawazo yangu.
Amen. Amen.
Na leo Bwana atateka nyara kila fikra, atakamata kila akili.
Amen. Amen.
Sema amina na ufunguliwe.
Amen.